Mjakazi wa Mungu maisha yake. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Ufunuo wa Yohana sura 14 na mstari ule wa 13. Kuzaliwa. Mjakazi wa Mungu Mama Tate wa Bikwa Muba Véronique amezaliwa pa Ibenga Isembe mu teritwari ya Mwenga, provinsi ya Sud-Kivu, RDC mnamo mwaka wa 1944. Baba yake aliitwa kwa jina la Mushigirwa mwenye Tarangila wa jamaa la Bashina Ilikita Bashimwenda, na mama yake aliitwa Nalenge wa familia ya Banyindu. Wote wawili tayari wamekwisha toweka. Ndoa. Mama Véronique aliolewa na mume wake aliyeitwa kwa jina la Nyamanyoku Elema Edmo wa jamaa la Bashibongo, Bashimwami, Bashimukinji, na wakazaa pamoja watoto 9 wakiwemo wazima 7, mabinti 4 na vijana 3. Kwa jumla marehemu ameacha watu wazima 43 wakiwemo watoto 7, wajukuu 23, wajukuruza 13. Kazi na huduma za kiroho. Mama wa Bikwa Muba Véronique amekuwa mama ambaye ameshikamana na mume wake hayati Baba Nyamanyoku Elema Edmo Naftali katika kazi za biashara na kilimo mahali mbalimbali. Katika huduma za kiroho, Mama Véronique Muba alibatizwa katika kanisa la Saint James Selpa. Kisha yeye na mumewe wakamtumikia Mungu katika kanisa la Messie Msemese muda wa siku nyingi. Yeye na mumewe walitumikishwa sana na Mungu wakati wa uamsho wa Rebeka wa Mikenge. Ametumika siku nyingi katika vyumba vya maombi mbalimbali kama vile muombaji. Alipofika Baraka kufuatana na madhaifu ya magonjwa, akaanza ingia kwenye kanisa la Aumônerie Université Protestante na kujiunga na kundi la wamama la OPC. Magonjwa na kifo. Mama Muba Véronique amesumbuliwa na magonjwa ya kisukari muda wa siku nyingi. Ametunzwa kwenye vituo vya afya mbalimbali akianzia Bukavu ku Centre Medical Biogrodi, Baraka kwenye hospitali ya Baraka na Bujumbura Pakira Hospitali, Polyclinique César na hospitali Université Roi Khaled. Amelazwa mwisho kwenye hospitali Roi Khaled mnamo tariki 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, na majibu ya vipimo kama vile scanner itaonyesha shida kidogo ambayo inatokana na miaka yake na magonjwa ya kisukari. Kisha mabadiliko mazuri kidogo, akarudi nyumbani tariki 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Mama wa Bikwa Véronique amemaliza safari yake hapa chini ya jua tariki 11 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 Na saa 5 ya mchana pa Bujumbura. Mungu muumbaji wake akapokea roho yake kwa mapumziko ya milele akiwa na umri wa miaka 81, yaani miaka 16 kisha bwana yake kufariki mnamo mwaka wa 2009 pa Bukavu kwenye hospitali ya Panzi. Ushuhuda na shukrani za jamaa. Sisi jamaa wa Shimukinji, watoto wake, wajukuu pamoja na wajukuluza wake, tunashuhudia kama mama wa Bikwa Muba Véronique alikuwa kweli mjakazi wa Mungu, mama mwenye kujaa upendo, mwaminifu na mwenye kuogopa Mungu. Ametupa mafundisho mazuri na kutuongoza katika imani na maisha ya Ukristo. Tunashukuru Mungu sana kwa baraka nyingi tulizozipokea kupitia mjakazi wake. Kweli alitupenda na sisi tukampenda sana pia, ila Mungu rafiki yake mwaminifu ameamua kumpumzisha akiwa mwenye kuchunga imani yake kwa Yesu Kristo hadi mwisho. Basi Mungu aipumzishe roho yake milele. Kwa niaba ya jamaa, Honorable Professeur Dr. Pasteur Obedi Nyamanyoku Ishibwila. Msomaji ni mzazi Reverend Matthew Wisungata. Acha nimalizie neno moja tu kusema kwamba mmesikia ushuhuda kwamba nyumbani kwao walikuwa wakipiga kama vile kwenye internat. Labda mimi ni mmoja wa wale walioshiriki kwenye internat hiyo. Mimi ni mmoja wa wale waliokuwa wakilishwa na tukakomalishwa. Hata nimalize kusema kama huyu baba aliyetangulia na huyu mama wametimiza wajibu wao kijamaa na kikanisa pia. Wamelea kijamaa kulingana na wajibu wao, walijua kwamba walilelewa nao wakatulea kijamaa na pia wakazaa kiimani na wakalea, na ndio maana mnaona watoto wa kimwili na wa kiimani wote wakishiriki kwa furaha kubwa kumsindikiza mama huyu. Na Mungu atubariki sana. Amena.
Bwana asifiwe. Ndiyo, tunasimama kwa kushindikiza hii hotuba ya jamaa, biografia yake. Ni kusema kwamba tunashukuru Mungu sana kwa maisha ya mama yetu, na napenda wa ndugu zangu zote, kwani mimi ndo mtoto mkubwa, mtoto wako wa kwanza mkubwa, na wadada zangu, wadogo zangu wako hapa, wadada mtakuja na wajukuu mtakuja. Sasa tushukuru Mungu. Kitu kikubwa alituachia ni ile kujua Mungu. Wenye walikuwa hapa jana walituikesha, hatutarudia matémoignages, témoignages zilisemeka sana, na unajua leo nakuwa mchana na mahitaji inakuwa mingi sana. Kwa kukomboa muda, tutapenda tu tuimbe wimbo wenye alikuwa anapenda kuimba, na ndio hapa naomba wadogo wangu, wadada zangu na wajukuu. Baba yetu naye alikuwa yeye naye anapenda kuimba, atushirikize baba anapenda kuimba, wakuye tuimbe wimbo. Sino témoignage ya mama iko kubwa sana tena sana. Ile inatusaidia sana katika kiroho kujua neno la Mungu, na ile ndio ya lazima sasa hivi sana. Basi sijui nani ata Bongo.
Na mampingi.
Na demai yangu walikuwa wakimuuliza, pima kwanza kutaja majina ya watoto wako. Akataja polepole polepole, kisha Dema anasema waimbie basi wimbo. Akasema neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, tutakapofika mbingu furaha itakuwa. Na mimi naona ile wimbo ndio tuimbe sisi chama. Haleluya.
Haleluya. Hiyo ya kuwa paske kwenye wakati wajukuu walikuwa wanapenda waimbe yao wimbo, kisha tena si yengine, basi tutaimba hiyo wimbo moja kwa kuganye wakati neema ya Golgotha.
117. Nilipofika Golgotha nikaiona huko neema, haleluya, neema, neema ya Golgotha nikama bahari kuu, neema, neema,
Sawa, neema ya Golgotha, lakini wajukuu wanainsiste mpaka waimbe. Basi kuelewa ni siku yao.
Bani bashibaire bana cyambale ndamaiti bana. Abana.
Watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliobaki tutanyanyuliwa pamoja nao katika mawingu kutokana na Bwana, katika mawingu kukutana na Bwana katika mawingu, na hivi tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi tufarijiwe kwa maneno haya. Tunasoma Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 17. Biblia.